Kwa taifa ni mkasa tu ambao uligonga vichwa vya habari kama mkasa mkubwa zaidi kuwahi kukumba soko la Gikomba. Lakini kwa familia za wagonjwa 70 na watu wengine 17 waliopoteza maisha yao, ni habari ambazo zimebadilisha maisha yao milele. Winnie Angwenyi ni mama wa watoto wawili. Usiku wa mauti alikuwa amelala sawia na mmewe, nyumba yao ikiwa katika ghorofa ya tatu ya mojawapo ya nyumba zilizoathirika. Lakini kilio na moshi vikatatiza lepe lao la usingizi, wasijue la kufanya. Muhimu kwao, wana wao wachanga.
And then my husband told me nilalishe watoto chini, niwafanyie first aid, nikuwe naweka kitambaa maji, nikiwaeka kwa mdomo na mapua.
Moto huo ulianza mwendo wa saa 8 za usiku na kadri muda ulivyosonga, maisha yao yalikuwa hatarini, wakifanya kila juhudi kuuzima moto angalau kuokoa maisha.
So tukakaa huku moto bado inawaka, yeye akatoka nje, moto ilikuwa inawaka hapo nje, akaanza kuzima akisaidiwa na msichana wangu wa kazi akimsaidia na maji. Na wao na yeye akimwagia hiyo moto. So tukakaa huku mpaka karibu 5 ndio tumetolewa huko.
Baada ya saa 3 kukabiliana na moto, wakaokolewa na kufikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Mwanawe mmoja aliruhusiwa kuondoka hospitalini, mwingine akiwa bado amelazwa. Hospitali ya Kenyatta ikiwa inawahudumia wagonjwa 50, 7 wakiwa katika hali mahututi kutokana na majeraha ya mapafu baada ya kupumua moshi mzito.
You inhale a lot of hot smoke, you get injury into the lungs. That is the biggest problem they are facing. But in terms of burns, the burns were not extensive. The one who has the most extensive burn is about 30, 36%, which is not really a major burn. But
Wale ambao saa ingine hawana NHIF na wako kwa hiyo hali wanataka kusaidiwa, ni kitu tutarudi kama serikali na tuangalie vile wataweza kusaidiwa, ndio wakishatibiwa tuweze kuwasaidia warudi makwao na waanze maisha vilivyo.
Watu wengine wawili wameaga dunia, mmoja akiwa amelazwa na mwingine alipokelewa kitengo cha dharura Kenyatta, idadi sasa ikiwa watu 17. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.